Natamani nirudie, kuna kauli nilizungumza kipindi cha uchaguzi cha kampeni, naona hiyo kauli bado ni hai, ya kwamba mimi Yeriko Nyerere sikukubaliana na aina ya uongozi wa Tundu Lissu. Nilipinga mwanzo, nitapinga leo na nitapinga na kesho, kwamba aina ya maongozi ya Tundu Lissu kwa chama ambacho kinajiandaa kushika dola, hawezi kuwa kiongozi bora, hawezi kuwa kutimiza ndoto za wanataasisi kama ya Chadema, na ambalo naweza kusema kwamba limekigharimu chama mpaka hapa tulipo. Wa Tundu Lissu umeshindwa kuwaunganisha wanachadema, umeshindwa completely kabisa. Sio umeshindwa kwa ndani, umeshindwa. Na kwa lugha rahisi, Tundu Lissu ameshindwa kuwaongoza wanachadema ndani ya miezi 6 ya uongozi wake. Ukiachana na hii mitatu au miwili ambayo sasa hivi yuko jela anaweza kujitetea, lakini uongozi ni taasisi, sio yeye kama yeye, ni taasisi. Wale wanaomzunguka, washauri wake wote wanaunda kitu kinachoitwa uongozi wa Tundu Lissu. Wameshindwa kuwaunganisha wanachadema. Badala yake tumeingia kwenye agenda muhimu kabisa ya kitaifa tukiwa tumemeguka, jambo ambalo limekuwa hatari kabisa kabisa na kukisababishia chama tufike hapa tulipo. Wakati tukiwa hatujaunganishwa baada ya uchaguzi, tukiwa tumegawanyika kabisa kabisa, na bahati mbaya pengine nyewe waandishi wa habari hamlikuwa hamfuatilii tu, baada ya uchaguzi ndiyo vita rasmi ndani ya Chadema ndiyo ilianza. Kabla ya uchaguzi zile kampeni zile zilikuwa rasharasha tu. Baada ya uchaguzi kama ni bato sasa ndio lilikuwepo la kutosha, na bila kutuunganisha tukaenda, kuna kitu kinaitwa retreat kule Bagamoyo. Kule kutoka Bagamoyo ndiko mauzauza yote yalipokuja na yakatokea haya yanayoitwa kwenda kuzuia uchaguzi, na kwamba tofauti kabisa na malengo tulikuwa tumeyaweka ya no reform no election ya awali. Watu wengi wamekuwa wakipotosha no reform no election ya Freeman Mbowe ilikuwaje na no reform no election ya Tundu Lissu ipoje. Wanatumia udhaifu wa wanachama kwamba haya yote yalikuwa yameanzishwa na Mbowe na ndo haya haya. Si kweli. No reform no election ya Freeman Mbowe ilikuwa inatekelezwa katika utaratibu huu, nitaueleza. Cha kwanza ilikuwa ni kuhakikisha, ilikuwa ni mkakati wa kuhakikisha watu wetu katika kata, katika jimbo na hata katika urais na maeneo mengine hawakatwi kama walivyokuwa wanainguliwa huko nyuma. Ilikuwa ni mkakati wa kuhakikisha hakuna anayeinguliwa, na ilikuwa ni mkakati wa kuhakikisha kwamba uchaguzi 2025 kwa aina yoyote ile aliyeshinda lazima tangazwe. Ndio hasa ilikuwa ndio mkakati mahususi wa no reform no election wa Freeman Mbowe. Ilikuwa ni kwamba unatekelezwaje? Tulikuwa tuna kitu kinaitwa Chadema Digital, kama wanahabari mnakifahamu, kinaitwa Chadema Digital. Ndani ya Chadema Digital tulikuwa tunaendesha kitu kinaitwa wanaita idara ya hamasa. Zamani tulikuwa tunaitwa Red Brigade kama mnakumbuka vizuri. Tulikuwa na kitu kinaitwa idara ya hamasa. Mkakati wa Freeman Mbowe ilikuwa ni kuhakikisha kwenye kila kata, angalau kila kata tuwe na pengine tuwe na hamasa 200 watakao kuwa ni maalum kuhakikisha mgombea udiwani hakatwi wala haenguliwi wala haporwi ushindi wake. Hasa hilo ndio lilikuwa ndio mkakati halisi. Kwenye ubunge ilikuwa ni kwamba tuwe na angalau hamasa 1000 kwenye kila jimbo, tukitaraji kwamba watu hawa ambao kwa lugha ya kikatiba ya Chadema ni walinzi wa chama, maana yake wangeweza kulinda mbunge kwa aina yoyote ile, haenguliwi, hakatwi, na tuhakikishe kwamba tunakwenda. Na ndiyo maana mnakumbuka ile Chadema Digital. Chadema Digital ilikuwa inakwenda kwa utaratibu kwamba mnasajili wanachama, mnakuja mnatengeneza vijana ambao watakuwa ni walinzi wa chama. Na tulifanya hivyo kwa sababu 2019 sheria ya vyama vya siasa ilikuja kupiga marufuku vikundi vya ulinzi ndani ya chama. Kama mnakumbuka vizuri, 2019 sheria ya vyama vya siasa ilipiga marufuku vikundi vya ulinzi, kwa maana ya Red Brigade ilipigwa marufuku, Green Guard ilipigwa marufuku, sijui Blue Guard vilipigwa marufuku. Sasa chama kikatengeneza idara inayoitwa hamasa. Hamasa ni maalum kwa ajili ya ulinzi wa mali ama uangalizi wa mali za chama, Na viongozi kwa ujumla. Sasa idara hiyo ilikuwa ndo hasa mahususi na ilikuwa inatakiwa iwekewe nguvu kubwa tuhakikishe inasaidia kuhakikisha watu wetu hawakatwi, kwa sababu tulikuwa tume experience uchaguzi wa 2019 baada ya sheria hiyo ya vyama vya siasa iliyopiga vikundi vya ulinzi marufuku, tuliona namna wagombea wanavyokatwa kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo tukaja na mkakati mwingine kwamba no, hawa jamaa tuwezi kwenda nao kama tuko kanisani, lazima tuhakikishe tunatengeneza mkakati ambao utasaidia kulinda wagombea na katika maeneo yote. Ndiyo maana mwezi wa 11, kama mnakumbuka, mwezi wa 11 wakati mwenyekiti wa sasa wa chama anatangaza nia ya kugombea urais wa jamhuri, alikuwa akitambua kwamba maana yake no reform no election inakwenda sambamba na uchaguzi. Tunakwenda na no reform no election tukiwa kwenye uchaguzi, sio nje ya uchaguzi. Kwa hiyo sasa kwa tafsiri hiyo, maana yake mkakati wa Freeman Mbowe ulikuwa mnaingia na no reform no election mkiwa ndani ya uchaguzi, sio nje ya uchaguzi. Sasa kilichotokea baada ya wao kushinda, kwa maana ya baada ya kupata mwenyekiti mpya wa chama, akaja na vision zake za kwake, na ili nitarudia, ni za kwake, sio za chama. Kama nyinyi waandishi wa habari, naomba nimfanye uchunguzi, mrudi kwenye mkutano wa baraza kuu, mrudi kwenye mkutano mkuu, mkaangalie kabrasha la mkutano mkuu kama kuna eneo linalosema tutazuia uchaguzi. Msiwe mnalisha tu maneno kwa sababu anayeongea ni mwenyekiti au makamu mwenyekiti ama katibu mkuu. Rudini kwenye nyaraka. Uamuzi wa chama ni wa nyaraka, sio wa maneno. Nyaraka zilizopitishwa na baraza kuu, zilizopitishwa na mkutano mkuu, zinazungumza juu ya kujiandaa chama kwenye uchaguzi. Tena katibu mkuu anasoma zile nyaraka, anasema chama kijiandae kwa uchaguzi, na watu wakaanza kuandaliwa na uchaguzi, tukiamini kwamba no reform no election itafanya kazi kuwalinda hawa wagombea tunaokwenda kuwasimamisha ili wasienguliwe. Mauzauza yametokea Bagamoyo, ndugu zanguni, kama hamjui, mauzauza yametokea Bagamoyo, na hoja hiyo imewasilishwa na mwenyekiti mwenyewe. Hoja hiyo, kundi lililokuwa linamuunga mkono mwenyekiti, lililomuunga mkono kwenye uchaguzi, lilikuja na agenda, mwenyekiti hatutaki hiyo hoja. Kundi lililokuwa linamuunga mkono Freeman Mbowe wakakaa wakasema, hawa wenzetu wana nini hawa? Mbona wanamkataa wakati wamemleta mwenyewe huyu mtu? Wakasema tunawaonyesheni, tunamuunga mkono huyo mwenyekiti wenu huyo huyo. Kwa hiyo pale ndipo mambo yalipoharibikia pale Bagamoyo. Kundi lililokuwa linamuunga mkono Freeman Mbowe likiongozwa na Jacob Boniface wakasema hawa ni wahuni, wamemleta huyu mwenyekiti, leo wanapinga hoja yake anayosema tusiingie kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tunamuunga mkono. Wakapiga kura za kwamba tusiende kwenye uchaguzi. Na kundi lile, kwa sababu lilikuwa na kumbukeni kamati kuu ina wajumbe kama 30 na tu. Katika wajumbe 30 na wenye viti wa mikoa, wenye viti wa majimbo, nani, wenye viti wa kanda, karibu wote walikuwa ni upande wa Freeman Mbowe. Maana yake kwenye kamati kuu Freeman Mbowe alikuwa na kura nyingi. Hilo muelewe hilo. Sijui waandishi pengine hamfanyagi utafiti au mnafukuzwaga kwenye vikao, lakini hata kudodosa mngejua nini kilichotokea pale Bagamoyo. Kwa hiyo baada ya kushinda zile kura, zilipigwa kampeni kali sana kama mnavyoshuhudia za huku. Nafahamu nilikuwa na nini, bahati nzuri nilikuwepo. Mpaka vyooni nilikuwa naambia bwana piga kura ya tuingie kwenye uchaguzi. Akina Mnyika ndio walikuwa wanapiga kampeni. Wengi sana walikuwa wanapiga kampeni. Wanapiga kampeni tuende kwenye uchaguzi. Kundi la Freeman Mbowe ambalo lilikuwa ambalo ndio tulikuwa tunaunga, tukamwambia hapana. Twendeni na si mmemleta wenyewe huyu mtu, twendeni naye, anachokitaka tumpe. Tukampa. Tukampa na tukamwambia haya tuone sasa huko mbeleni. Kutoka Bagamoyo tukaibuka na kitu kinaitwa tunakwenda kuzuia uchaguzi. Lakini ukweli tulijua tunakwama, hakuna kuzuia uchaguzi. Huwezi kuzuia uchaguzi ambao upo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mujibu wa katiba, kitendo chochote cha kuzuia katiba isitendeke ni uhaini. Automatically, wala hatutakiwi kuzunguka. Kitendo lolote lenye kuzuia katiba ya Jamhuri ya Muungano isitekelezeke actually linaangukia kwenye kosa la uhaini. Sio kosa lingine, ni kosa la uhaini. Na bahati nzuri mwenyekiti ni mwanasheria na akatamka vile vile kwamba kitendo tunachokifanya kitazaa kosa la uhaini. Japokuwa sitaki kuizungumzia kesi hiyo kwa sababu ni kesi ya upinzani, na actually mimi kama mpinzani siungi mkono kesi hiyo, na ninapambana kwa kila nyenzo ninazoziona mimi kwamba kesi hiyo ni ya kisiasa.
Na ili tuwaambie hata Chadema na wengine, kesi za Chadema zote ni za kisiasa, hazitaisha kwenye mkondo wa kisheria. Sahau kwenye mkondo wa kisheria. Dola haiendeshi kwenye mkondo wa kisheria, inaendesha kwenye mkondo wa kisiasa. Namna pekee ya kesi zile kuisha ni kurudi mezani. Maridhiano, mazungumzo ndiyo yanaweza kumaliza zile kesi. Mkondo wa kisiasa, mkondo wa kisheria, kama mnavyoona jana wamekwambia mashahidi watakuwa wasiri. Niwaulize nyinyi wanahabari, mnafahamu kwamba kesi zilizowahi kusikilizwa kwa mashahidi wa siri ni kesi ngapi ambazo mshtakiwa alishawahi kushinda? Ninafahamu tuna kesi kama 17, zote mshtakiwa alifungwa. Kwa hiyo hakuna namna ambayo inaweza kumaliza kesi hii. Ni kesi ya upinzani, ni lazima tuungane wote kwa pamoja. Kesi ya upinzani tutapambana, tutamuunga mkono, lakini kwenye itikadi ya Chadema hapana, tunapingana. Akitoka tutatoka bwana, haya sasa kaendelee na Chadema yako. Kwa hiyo no reform no election ilikuja kufia Bagamoyo, au ilikuja ikaanzishwa mazingayombo ya Bagamoyo. Ndio maana kama mna kumbukumbu nzuri, baada ya ule uchaguzi mimi nilikuwa sehemu ya watu waliosimamia ule uchaguzi. Upande wa kundi linalomuunga mkono Freeman Mbowe tuliteuliwa mimi na Boniface Jacob, tukasimamia kura. Na baada ya uchaguzi, baada ya mwenyekiti aliyemaliza muda wake kutoa au kukubali matokeo hadharani na kusema kwamba anamuunga mkono mwenyekiti aliyeshinda, aliyefuata kutoa zile tunaita kukubali matokeo nilikuwa ni mimi. Katafuteni gazeti la Mwananchi, nadhani la Mwananchi la tarehe 22, 22, 23. Nilitoa hiyo kauli ni kwamba jamani, tumepokea, tunaunga mkono wa mwenyekiti aliyeshinda na tutampa ushirikiano. Akafuata Boniface Jacob. Nimezungumza haya ili kuweka clarification sawa kwamba hiki kinachotokea leo hakihusiani na uchaguzi au hakihusiani na kutokukubaliana na matokeo ya tarehe ya 21, bali kinahusiana na yaliyojiri baada ya uchaguzi. Hilo ndio lazima muelewe. Baada ya uchaguzi ndio tatizo lilipokuja kutokea. Wenzetu walijenga chuki mbaya sana. Mtu yeyote aliyetoa mawazo hasi aligeuzwa kama adui. Lakini sisi tulipambana mpaka dakika ya mwisho, na mpaka napozungumza na nyinyi nimejiridhisha kwa 100% Chadema haitainuka tena. Sahauni hilo. Sahauni hilo. Kama mnafikiri kwamba Chadema itainuka, haitainuka. Yaani imebaki pale ilipo. Ilipofia CUF ndio imeenda kufia Chadema. Ilipofia NCCR Mageuzi ndio ilipofia pale. Sasa kama chama kimekuwa completely hakiwezi kufanya siasa, nini kinatakiwa kifanyike? Wazee wetu walioanzisha siasa za mageuzi, waliokuwa NCCR Mageuzi, ile yenye nguvu iliyotaka kuiondoa CCM madarakani, chama kilipouawa hawakukaa chini wala hawakusema hiki chama changu kipo moyoni. Waliamua kupigania upinzani uendelee kuwepo nchini. Jukumu langu mimi ni kupigania kuona upinzani unaendelea kuwepo. Wengi wanaweza kusema kwa sababu anataka kagombe. No, hapana. Mimi napigania upinzani uwepo. Kinachokwenda kutokea tusipochukua hatua ni balaa kwetu kama wanapinzani, ni balaa kwa CCM, ni balaa kwa vyama vingine vyote. Nchi isipokuwa na upinzani ni hatari kuliko mtu anaweza kufikiri. Hata wafanyabiashara unapoona, hata si wakulima ni hatari, hawatapata pa kuzungumza kwa sababu upinzani utakuwa umekufa. Sasa chama kikuu cha upinzani kinapokufa, jukumu la waliokuwa kwenye chama hilo ni nini? Ni kuhakikisha mnaokoa upinzani. Na aina ya kuokoa upinzani ni kutafuta jukwaa lingine. Wazee wetu waliokuwa NCCR Mageuzi walitafuta jukwaa lingine, wakaenda CUF, na CUF ikawa na nguvu. Ikawa na nguvu kweli kweli. CUF ilipouawa, wazee wale wale walihama, walienda Chadema. Wakasimamisha chama, chama kikawa na nguvu. Hiki Chadema mnachokiona kilisimama kwa sababu CUF ilikufa. Chadema inakufa. Chadema inakufa, Chadema imekufa. Kubali, kataa, nuna, lakini huo ndio ukweli.
Kabisa. Kwa magazi yetu ni njia rahisi kabisa kwa sababu
Fursa hazisubiri.
Kama mnakumbuka niliwaambia kipindi cha kampeni, nataka nirudie yale maneno. Niliwaambia hivi, mkimpa Tundu Lissu chama hiki hakitafika miezi miwili mitatu. Niambieni, Lissu amekamatwa lini? Chama kimepelekwa lini? Kimeegeshwa pale mahakamani lini? Viongozi waliopitishwa na baraza kuu wameegeshwa pale kwa msajili lini?
Kawaulizeni kama leo mishahara ya mwezi Juni, Julai kama wamelipwa wale watumishi pale makao makuu. Waulizeni hayo. Tuliwaambia si kwa sababu tulikuwa tuwapendi, tulikuwa tunajua kwamba tuna kiongozi dhaifu tuliyemuingiza pale, hawezi kuendesha chama. Vyama vya siasa Afrika vinaongozwa kwa mbinu za kimedani, haviongozwi kwa mihemko. Kaa na mihemko yako wewe, utakaa kwenye media, lakini vyama vinaongozwa kwa mbinu, kwa medani. Tunakwenda kupambana na CCM. Jamani niwaambieni, CCM sio chama cha siasa, mueleweni mpaka leo. CCM ni tunaita ni intelligence community, ni muungano wa vyombo vya ulinzi na usalama ndio unaounda chama kinachoitwa CCM. Unatoka na akili zako mnemba, unaenda kupambana na wale, utaweza? Utaweza uandamane kwa maandamano? Hebu niwaulizeni nyinyi wenyewe, kwa maandamano unaweza ukaiondoa CCM? Niambieni nchi za Afrika za SADC, tutumie nchi za SADC ambazo kidogo watu wake tunafanana kwenye kila eneo, nchi za SADC hizi. Niambieni ni nchi gani ishawahi kukiondoa chama tawala kwa maandamano? Yaani chama cha upinzani kikiondoe chama tawala kwa maandamano. Hizi nchi za SADC ambazo tunafanana kwa kariba, tunafanana kwenye kila eneo, tunafanana na brain, tunakula vyakula vinavyofanana fanana. Ukiondoa ile nchi za Kiarabu na Arab Spring nitawafundisheni, haikuwa ya kisiasa. Tunazungumza katika eneo la siasa. Hakuna chama cha siasa cha upinzani katika Afrika kinachoweza kukiondoa chama tawala kwa maandamano. Sahau hilo. Sahau hilo. Tumejiridhisha vya kutosha kwamba Chadema hatuwezi kwenda kwenye hilo eneo. Tumejiridhisha vya kutosha kwamba Chadema haiwezi kuinuka. Ni lazima tutafute mbinu mpya. Tunapambana na Chama cha Mapinduzi ambacho ni kama nilivyoeleza kwamba ni intelligence community. Yaani labda niwaeleze, sijui waandishi habari mtakuwa mnaelewa. Tunaposema intelligence tunamaanisha kwamba vyombo vya ulinzi na usalama haviajiri mwenye akili mnemba. Vinaajiri watu ambao ni pure. Usije ukaona sisi mwanavyo lopoka ukajua ni wajinga. Kaka, wamejiandaa, wapo vizuri kweli kweli. Unapotaka kupambana nao uweke akili chini. Suka mkakati unaoweza kuondoa. Unaweza kukaa chini. Kuna njia mbili tu za kuiondoa CCM madarakani ambazo Chadema tulikuwa tumeshafika kwenye eneo zuri. Njia ya kwanza ni kuipasua CCM katikati, CCM kama chama. Na njia ya pili ni kuipasua intelligence community. Ndio unaweza ukaiondoa CCM madarakani. Huwezi kuiondoa CCM madarakani kama military inaisupport CCM. Huwezi kuiondoa CCM madarakani kama polisi inaisupport CCM. Huwezi kuiondoa CCM madarakani kama intelligence inaisupport CCM.